Identify yourselves. Nyinyi ni akina nani?
Let me Henry.
Thank you.
Let me Henry.
No, I don't give my voice. I'm your guest.
Ehe, wametembea, wamejaribu kuenda kuleta ile mchezo wanaleta hapa katika manchi jirani. What has happened?
Ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine.
Natumai ubuheri wa afya, na mara nyingi huwa wanasema kuwa jambo usilolijua itabaki kuwa usiku wa kiza. Lakini sisi kama Habari 254 na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE, tunajaribu kukuweka kwenye mwanga ndi angalau upevuke kiakili na upate kujua kile ambacho kinachofanyika ndani ya nchi yako na nje ya mpaka. Kwa hiyo ni Habari 254 jinsi nilivyokutajia hapo mwanzoni, na hakikisha kuwa umesubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Sasa Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati kutoka nchini Kenya ni jamaa ambaye amepata sifa kedekede dunia nzima kutokana na umahiri wake wa kupiga picha. Ikumbukwe ya kuwa huyu ni mwanahabari na wakati fulani pia ni jamaa ambaye anapigania haki za kibinadamu, yani ni mwanaharakati. Boniface Mwangi walijaribu kutinga kuingia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudhuria hafla ya kesi ya kiongozi wa upinzani nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Tundu Antipas Lissu, lakini maafisa wa polisi na vile vile wale wa uhamiaji wanasema kuwa Boniface Mwangi na mwenzake kutoka nchi jirani ya Uganda ambaye anajulikana kama Agatha walikiuka sheria za uhamiaji, na ndio kwa maana maafisa wa polisi waliwatia mbaroni wajaribu kuwawajibisha. Juzi juzi kulikuwa na story ya kuwa Boniface Mwangi na mwenzake ambaye anajulikana kama Agatha wameachiliwa huru, ambapo walikuwa hewani, walikuwa wamekwea pipa kurudi nchini Kenya, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hata jana kuna wanaharakati ambao walifanya demonstration ama walifanya maandamano mbele ya ubalozi wa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, wakishinikiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ahakikisha kuwa amemwachilia huru Boniface Mwangi na mwanaharakati mwenza ambaye ni raia wa Uganda, mwanadada ambaye anajulikana kama Agatha.
Boniface Mwangi, loving comrade, yeah, we are far away from home. Yes, we love you, still we need you for the things you've done for us. Yeah, Yahweh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, Yahweh, yeah, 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 yeah. Imba, yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo hii ni issue ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa mapana na marefu, tunazama na kuzuka kupata kujua nini inafanyika na vile vile kudadavua vitu ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa Boniface Mwangi na wanaharakati wenza hawakufanya vizuri kuingia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kufanya wanaharakati nchini humo. Sasa kuna video ambazo zimetembea kwa kasi zaidi za viongozi mbalimbali kutoka nchini Kenya ambao wanamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwazuilia Wakenya kupiga mishe zao ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuwafurusha kurudi nchini Kenya. Sasa viongozi hawa wanadai ya kuwa kuna baadhi ya Wakenya ambao ni wanaharakati ambao wana kimbelembele, wanapeleka wanaharakati wao hadi katika nchi za kigeni. Tuseme ile hali ya mgeni kufika katika eneo husika inamaanisha kuwa mwenyeji atahakikisha kuwa mgeni yuko salama wa salmin, na mgeni haifai alete kimbelembele pale ambapo amealikwa ama amezuru katika sehemu ambayo anaruhusiwa kufika. Inafaa abehave, yani awe na tabia njema zaidi na hakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Niliona video ya mbunge wa Kapseret ambaye anajulikana kama Oscar Sudi ambaye anasema kuwa yeye angekuwa Mama Samia Suluhu Hassan angewanyorosha viboko ama angewacharaza viboko baadhi ya hawa wanaharakati, alafu ndio angewaachilia. Sasa jamaa Anasema kuwa Wakenya wana kimbelembele ya kupitiliza na si jambo jema kuenda katika nchi ya wenyewe na kuanza kuleta vurugu mechi katika nchi husika.
Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook, maredio inawaka moto. Hata sijui Wakenya walifanyiwa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapa West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza tusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima. Hii kimbelembele yetu ya Kenya na freedom na demokrasia tuko nayo. Fanyeni tu hapa, lakini msidhani mtapeleka hapa kwingine hapa nje. So hii kelele yote mnapiga, kwanza hawa watu walihurumia tu kwa sababu ni marafiki yetu. Ingekuwa tu hawatujui hiyo ujuaji mko nayo. Sasa mnajifanya ati mnataka kwenda kufanya kesi Tanzania. Si umemaliza kesi kwa hapa hii makoti yetu hapa. Tumsaidie watu wenye wajiwezi wamezama huko kwa mapriso, wamezama huko, hakuna mtu anafanyia kesi huko kotini hapa. So mjitolee mfanye free. Hii kimbelembele hii muache tafadhali. Na I wish mngekuwa mnajua demokrasia yetu vile yani mko na demokrasia, mko na freedom ya kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii, hiyo ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Wakikuja next time, make sure wamekula maragwe. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa. Haisi sawa tu.
Halafu pia nikaona video ya waziri wa nchi za kigeni ama masala ya nchi za kigeni ambaye anajulikana kama Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi anasema kuwa kuna baadhi ya Wakenya ambao wako na tabia mbaya na wanaharakati. Ukifika katika nchi ya kigeni nafaa uhakikishe kuwa umebehave, yani umeonyesha tabia njema na uache wanaharakati wako ama joho la wanaharakati katika nchi ambayo unaita ni nchi yako.
Watu wamekuwa wakisema President Ruto, very unfortunate headlines in my view, that oh, Kenya is a dictatorial, Kenya is what? Wametembea, wamejaribu kuenda kuleta ile mchezo wanaleta hapa katika manchi jirani. What has happened? What has happened? Tukiambia watu that Kenya is so democratic, they don't believe it. Watu wanatoka katika taifa zingine wanakuja kufanya maandamano hapa. Haya, wamejaribu. Hawakutoka kwa airport. Wameambiwa rudi kwenu. Kama mnachezea kwenu, mwende mcheze kwenu. Hapa hatutaki. This is the reality. Na hii ndio nimekuwa nikiambia vijana wetu. Wakati mnaenda nje, the moment unaingia kwa ndege na hizo miguu ziinuke, sheria ambayo itakuwa ni sheria ya ile nchi ambayo unaenda kushuka. Sheria ya Kenya haitafanya kazi kule. Ni sheria ya kule umeenda. Kwa hivyo kama wewe ni mkorofi hapa na ufikiri utaenda kufanya hivyo huko, my friend, haitawezekana. Our laws, the democratic space that Kenyans enjoy, now you should start seeing what we tell you. Don't take what you have for granted. You have a very free society. You have a very open society. Muda anasimama hapa anatusi Mudavadi anaenda tu.
Mtu anasimama hapa anatusi Ruto, anaenda tu. Mtu anasimama hapa anatusi Savula, anaenda tu. Jaribu kwengine kufanya hivyo.
Kwa hiyo kuna mwingine pia ambaye anajulikana kama Seneta Cherargei ambaye anasema kuwa Mama Samia Suluhu alifanya vizuri zaidi kuwadhibiti wanaharakati kutoka nchini Kenya ambao waliingia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuleta vurugu vya kifimbo cheza.
This country, people should avoid bad manners. I want to thank Her Excellency Samia Suluhu Hassan for calling out activists who wanted to go and disrupt the peace in Tanzania. In fact, should have detained and prosecuted them because they have taught this country bad manners, Mr. Speaker. These activists, they have taught our people to insult, to undermine, to lose respect to the leadership of this country, Mr. Speaker. Tanzania is a very peaceful country. And what President Samia Suluhu Hassan said, we should respect our countries, Mr. Speaker. There is mutual respect. And I hope as the activists run around East Africa trying to meddle in the internal affairs, they must be put to stop, Mr. Speaker. Because what business would you have to go and meddle in affairs of Tanzania? What business, Mr. Speaker? This activist, and I want to ask President Samia Suluhu Hassan, Mr. Speaker, of Tanzania, to be very careful because these activists are funded by enemies of Africa who want to destabilize the unity, the peace and tranquility of most African nations, Mr. Speaker. You saw even in the last Gen Z protest, Mr. Speaker, there were allegations that international donors were financing instability, Mr. Speaker, in this country, using what we call international donors, Mr. Speaker. So I want to ask the President Samia Suluhu Hassan that in the spirit of East Africa, he should assist us to discipline some of these ill-behaved activists that have continued to destabilize Kenya, Mr. Speaker. The island of peace of Tanzania must be protected, Mr. Speaker.
Sasa watu bado wanajaribu kuongelelea ishu hii, inakuwaje ile hali ya wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda katika nchi mbalimbali, wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupiga mishe zao pasi na uoga na kuzuiliwa na asasi za kiusalama ama vyombo vya dola katika nchi husika. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media na Simulizi KE. Tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua inakuwaje ile hali ya wanaharakati kutoka nchini Kenya kutenga nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Alifikishwa katika mahakama ya Kisutu, lakini jaji akasema kuwa kesi imeahirishwa hadi Juni tarehe 2, ndio tutapata kujua mbivu na mbichi, tutapata kujua nani atabaki kuwa wigo na nani atabaki kuwa mizigo kati ya kiongozi wa upinzani nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Tundu Antipas Lissu na serikali ya nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ulinzi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuko pale tunajaribu kukupevusha kiakili upate kujua kile ambacho kinachoendelea, alafu baadaye wewe sasa ndio utajiamulia, kwa ajili sisi kile ambacho tunachofanya tunatafuna, alafu wewe utafanya mnyengenyo. Hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254, Bonga Tube Media na Simulizi KE. Na ningependa kukuwekea video za viongozi mbalimbali kutoka nchini Kenya ambao walikuwa na muunga mkono ama bado wanaendelea kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, wakisema kuwa alifanya jambo jema kuwafurusha hawa wanaharakati ambao walikuwa wanaleta vurugu mechi nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikumbukwe ya kuwa mwanaharakati kutoka nchini Kenya na mwanaharakati mwenza ambaye anajulikana kama Gatha, raia wa Uganda, bado wanaendelea kushikiliwa na vyombo vya dola nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata baada ya habari kuenezwa ya kuwa walikuwa wameachiliwa huru na walikuwa wameukwea pipa wanaelekea katika nchi zao. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, mjuze mwenzio.